Wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Tegemeo, tumaini langu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Nipo mbele zako nakuabudu, ni wewe, ni wewe Bwana. Sina mwingine Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Sina mwingine wa kumwamini ila ni wewe, ni wewe Bwana. Sina mwingine wa kumwabudu Bwana ila ni wewe, ni wewe Bwana. Nakutumaini, nakuamini, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana. Nakuinulia mikono yangu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Nimesimama uweponi mwako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Nakuabudu kwa moyo wangu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe Yesu, ni wewe Bwana.
Maisha ya Yesu walionyamaza, maisha ya Yesu walionyamaza, kwa pamoja sasa na wale waliotangulia, maisha ya Yesu. Nina furaha kubwa sana kuwepo mbele yenu, si kwa nguvu zangu, bali kwa Roho yako, asema Bwana wa majeshi. Na wewe una furaha kuwepo mahali hapa? Asioni kama una furaha. Una furaha kuwepo mahali hapa? Acha masikitiko, una furaha kuwepo mahali hapa? Wangapi wana furaha kuwepo mahali hapa? Inua mkono wako juu, sema Yesu, ni wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wa kuinuliwa ni wewe, wa kuchezewa ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe, hakuna mwingine. Kama sio wewe, ningelikuwa wapi mimi? Leo hii wasingesikia hata jina langu tena.
Leo hii nisingekuwepo hapa. Pokea sifa Baba. Naomba unishughulikie haya uliyoyashughulikia. Ninakushukuru, ninakushukuru. Sema amen. Kijana, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe. Kuna mahali umepita ni kama umeachwa mwenyewe, umeachwa mwenyewe, wamekutelekeza, wamekutelekeza. Mungu anakufanyia wepesi. Kuna vitu unalaumu kuhusu baba, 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 nini shida? Baba yako yuko wapi? Kwani unalaumu? Unapita mahali unalaumu. Mungu amekuinulia wa baba. Kuna mahali umepita kwenye shida sana, na ukalaumu, baba yangu angekuwepo ningesaidika, lakini Bwana ni baba yako, Yesu ni baba yako. Leo hii ukujua hata kama nitasema na wewe, kuna mahali umepita mpaka kichwa kinakuuma, kichwa kinauma. Bwana anakuponya na anakufungulia mlango. Jose ni nani kwako? Josefu, Jose.
Ni kaka.
Makofi haya hayatoshi. Ukiona mtu ameleta mpaka jina la mtu, hayo makofi hayatoshi. Mnapitia vitu vya the same, vitu vinavyofanana. Yaani mnapita sehemu moja, yani mnapita mapito ambayo yanafanana. Kaka yako pia ameshindwa kabisa kusimama. Yaani ameanguka, ameporomoka, anakunywa pombe. Yesu anamuinua. Yesu anamuinua leo. Umekuja leo, umekuja kubeba na hauta, maana ulijiandaa. Mimi sikujui. Uliwahi kuniona? Mwambie mwenzako acha kuzoea, hautapona. Acha kuzoea, hautapona. Funguka, funguka, funguka. Mama yako yuko wapi?
Mama yuko Morogoro.
Yuko wapi?
Morogoro.
Morogoro. Mama anadhulumiwa pia, anadhulumiwa kule aliko, kule aliko wazaa anadhulumiwa. Kuna watu wananyang'anya kila kitu. Umekuja leo kupona na familia inapona. Mama ana kitu kinamsumbua tumboni kama uvimbe, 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 na amepelekwa hospitali mara nyingi. Ni kweli sio kweli? Kuna mdogo wenu wa mwisho anaitwa Dani. Mungu anamrejesha nyumbani pia. Ana miaka mingapi? Almost
Miaka 10.
hapa. Anapigwa na hicho kitu kinachowapiga, imepiga juu mpaka chini. Bwana anaenda kufanya marekebisho. Atakubali kwenda shule. Amekuwa mtukutu kuliko unavyofikiri. Amekuwa jeuri kutokana na hali aliyoiona. Kwa mamlaka alionipa Yesu, unakwenda kusimama kwenye familia na familia inapona. Utapata support ya Mungu. Mungu anakupa support hapa hapa Arusha. Anakupa support hapa hapa Arusha. Katika jina la Yesu Kristo, hiyo kazi ulio nayo ninafungua iweze kukusaidia. Be healed. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Hallelujah. Kijana mdogo, Kijana mdogo anaangalia nyuma. Unasumbuliwa na kichwa, kichwa, kichwa. Macho yanaendelea kupofuka.
Ni kweli.
Siku ya leo Mungu anakurudishia macho yako. Oh, haleluya. Sijui kama watu wamo humu ndani. Mungu haogopi kumponya hata mtoto. Umekata tamaa, umekata tamaa. Ni mtoto mdogo, lakini ana mambo makubwa, ana mambo makubwa anayawaza. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ninakutenganisha na hiyo mizimu, haitafanya kazi tena. In the name of Jesus. Narudisha macho yako, narudisha macho yako sawasawa na neno la Mungu. Kuna mama yuko pale amevaa nyekundu, anaangalia, anaangalia. Simama mama. Mama hajajielewa. Ndio huyo, ndio. Mume wako yuko wapi? Mume.
Yuko nyumbani.
Kuna roho ya kuachana iko ndani yenu. Kuna roho ya kutaka kuachana mara kwa mara kutokana na shida ambayo mnaipitia. Kuna kitu kinaitwa madeni. Kuna kitu kinaitwa madeni yamekuwa yanaisumbua familia yako sana.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Miradi yote imesimama, kazi zote ambazo mlikuwa mnazifanya zimesimama.
Ndio mtumishi.
Sasa mmegeukiana wawili mnapigana. Mmegeukiana wawili mnapigana. Shetani ni mwongo. Shetani ni mwongo. Huyo ni mume wako. Huyo ni mume wako. Siku ya leo miradi yote inatembea.
Amen.
Kuna kitu, kuna nyumba umeijenga zaidi ya miaka, ananiambia miaka 14. Kuna kitu umeanzisha zaidi ya miaka 14 akiendi.
Ndio mtumishi.
Kila neno lililonenwa pale lililofunga maisha yako ninafungua in the name of Jesus. Jesus. Yeah. Rabasaya. Rabasaya. Nang'oa vitu kwenye mikono yako. Fanya hivi kama unafuta mikono. Fanya hivi, namna hiyo. Sikia moto unaotembea kwenye mikono yako. Nang'oa chuma kwenye mikono yako. Nang'oa chuma katikati ya mikono yako. Nang'oa chuma. Be free. Kuna yule yuko nyuma yake, amevaa na nyekundu. Roho ya nyoka inakurudia kuharibu ndoto zako. Inakwenda inarudi. Roho ya nyoka hiyo inaitwa family spirit. Inakwenda inakaa mpaka shuleni, inakukatisha tamaa. Wakati mwingine unafanya mtihani, unaona nyoka amekatisha kwenye pepa yako, joka linakatisha kwenye macho yako. Ewe joka, mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Umefunga mpaka shingo. Nyoka amejisokota. Yaani nilivyokuwa namuona nyoka amejisokota shingoni. Nyoka amejisokota shingoni. Ni joka la familia linajidai kama linalinda. Huwezi kuzuia hii nguvu. Hutaweza.
Na kuhakikishia hutaweza. Lucifer, huwezi. Huwezi kabisa. Nguvu ya Yesu ni kubwa kuliko ulionayo wewe. Nguvu ya Yesu ni kubwa. Unafanya nini hapo miaka yote? Unafanya nini miaka yote? Huyo ni mtu mkubwa sana. Umemfunga. Ni mtu ambaye atakwenda kuwa na msaada kwa wazazi wake sana. Ni mtu ambaye atakwenda kuwa na msaada kwa kijiji chake. Atakwenda kuwa na msaada kwenye taifa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninakukanyaga kichwa. Ninakukanyaga kichwa. 1, 2, 3. Mama uliyekuwa karibu na yule kijana, unasumbuliwa na pingili za mgongo. Pingili za mgongo. Unasumbuliwa na mgongo. Wewe ambaye unashika kitambaa. Ndio. Unasumbuliwa na pingili za mgongo. Ni kweli sio kweli? Na una kitu kama paralyze. Una kitu kama paralyze. Kuna kitu kiko ndani ya titi lako. Kuna kitu kimevimba. Yesu anafanya operation. Na afanye operation kwa wewe peke yako, ni kwa watu wote wenye kansa, kwenye paralyze. Kuna mtu yuko hapa ametulia, ana paralyze. Vidole vimeanza kushika ganzi. Vidole vimeanza kushika ganzi. Kama unaamini fanya hivi. Kama unaamini unachukua tu upako hivi. Yaani ukifanya hivi umechovya kwenye damu ya Yesu. Come out. Come out. Come out. Paralyze. Hiyo sio paralyze, ni mapepo yamekaa ndani hapo. Ni mapepo yamekaa ndani. Yanakuondosha kisayansi, yanakuondosha kiaina. 1, 2, 3. The name of Jesus. The name of Jesus. Nguvu ya Mungu inakuangukia mama sasa. Inaanguka juu yako. Mapepo. Mapepo. Achia pingili. Wameishi kwenye kiuno chako miaka. Wameishi kwenye kiuno miaka. Wameishi kwenye kiuno miaka. Salimu amri. Salimu amri. Salimu amri. Huwezi kuishi naye. Na nakujua jina Makata. Nakujua vizuri sana. Makata. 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 Kazi yako ni paralyze. Ninakujua. Umevimbisha kila mahali, umkatishie maisha. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, achia kansa hiyo. Achia titi lake. Achia. Achia. Achia titi lake na mgongo. Achia. Achia. Piga kelele kama nimekukamata. Piga kelele mwenyewe. Hali ni ngumu. Makata, hali ni ngumu. Hali ni ngumu kwako. Hali ni ngumu. Makata yeyote aliyejificha kwenye kusanyiko hili, ninamuita kwa utaratibu aje. Makata yeyote aliyejificha. Kuna wengine wamejificha kwenye sikio. Makata yeyote, nina utaratibu wa kuwaita na msikie. Nina utaratibu wa kuwaita. Makata, toka kwenye miguu ya huyo mama. Toka kwenye kiuno cha huyo mama. Toka kwenye kiuno. Toka kwenye kiuno. Angalia, kuna mtu miguu inakakamaa, miguu inakakamaa, miguu inakakamaa. Nataka nikuambie huyo ni Makata. Mruhusu nimuite. Mruhusu nimuite mara moja. Mara moja, mara moja, mara moja. Hawezi kukaa na wewe. Makata, Kuna wengine wanapungukiwa damu, makata anakula damu, wameambiwa damu hakuna. Makata toka huko, makata jisalimishe, makata jisalimishe, the name of Jesus. Kuna wengine wameingia kwenye macho, macho yamepofuka, macho yanaendelea kwisha. 1 2 3. Na kuna wengine wamekaa kifuani, makata.